Kwetu walipie, walibomola manyumba, mabioske, mamagaze, kila kitu waliharibishaka hapa. Manake hapa kwetu shie hatuna tena mwae ya kwanza, manake tuko naanzia via zero njo nye tuko amo hapa. Unasikia? Bato bakukufa balikufaka, bakapiga batu masasi, wengine bakalumia bakaja.
Naam, karibu sana kunasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 11 za mwezi wa 4 2025, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Jamani, nimepata taarifa, ujumbe kutoka Goma. Watoto wa Goma wanasema kwamba bwana, tumemwona Joseph Kabila yuko tayari Goma. Ndio hiyo wanasema Kabila Joseph iko tayari ndani ya mji wa Goma. Wanachama wa PPRD wote wanaonekana ni waasi wa M23 na wote watakwenda kuungana na Joseph Kabila Goma. Ukiachana na PPRD, pia chama cha Ensemble cha Moise Katumbi na wao vile vile wanaonekana kwamba wako upande wa Joseph Kabila. Haya ni mambo ambayo tutakwenda kuyajadili. Mimi nasikitika sana kuona kwamba Moise Katumbi leo anena wanasiasa Kongo ni wapumbavu sana kabisa. Bo, hiyo yote ni juu kusema kwamba sote sio Wakongole we. Moise Katumbi gisi alikuwa maltraité na Joseph Kabila, eske anena ungana na Joseph Kabila? Venye Joseph Kabila alimfanyia mpaka kutafuta kumuua. Alipona tu ni chupuchupu tu. Sawa? Leo hii anaenda ungana na Kabila. Leo hii msemaji wa Moise Katumbi anaenda kuwa anasimama na kumsemea Kabila. Wakati wao ndio walikuwa wanamumaltraite Kabila. Wanamtukana vitusi vyote. Leo wanaungana na Joseph Kabila. Na utasikia kesho kesho yake Moise Katumbi naye tutamwona iko Goma. Ndio ile usikia Moise Katumbi alisemaga, oh, mimi mkinichagua tu nitamaliza hii vita msimwa. Walikuwa wanajua nini kenye wako wanafanya. Unaona? Sasa hapa ndio tutakuwa tunagundua kwamba kumbe Fatshi alikuwa kuna haki. Unaona? Maneno ya Felix ambayo alikuwa anasema, bwana, hii mambo hii bapolitisi biko ndani, Joseph Kabila iko nyuma hii kitu. Oh, Fatshi. Haya. Tunaanza ona. Sisi tunaona? Sawa, karibu sana ndugu zangu wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV, Ejide Kizenga Tembele, namuona pia Shabani Seleman King Sele, Asimu Baguma Samuel, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Butoto Shedrack, Bwana Jedone kutoka Michigan, Jacques Bahati, pia Emmanuel Mwang'ombe, namuona pia mzee wa State ya Maine, namuona pia Biondo Kilamba Mawe kutoka Rapids. Bwana, mambo ni sawa kule. Tunapishana pishana bwana. Mimi nakupigia au kwa unanipigia siku hewani. So mambo anasema iko. Nafikiri usalama upo wa kutosha. Ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mna watch B1 TV kokote duniani jamani, tunasema big up sana kwa nyinyi na kwa shughuli kubwa ambayo mko mnafanya. Tuna appreciate sana. So pia tembelea B1 TV channel 2 ili uweze kukutanana na matukio mengine. Na pia ndugu zangu, usikose pia kufuatilia matangazo yetu ya kila wakati ambayo yatakupa nafasi nzuri ya wewe kuwa naona kile ambacho tuko tunafanya. Sasa kuna video ambayo iko B1 TV channel 2, nikaona pia ni vyema niweze kukuletea nayo hapa uweze kuona yale ambayo yalijiri Luvungi. Wakati tuko Luvungi kule mambo mengi yalifanyika Luvungi. Ya Luvungi kulikuwa kuna mambo mengi, watu wanalalamika yote ambayo yamefanyika kule Luvungi, mambo ya ajabu ajabu sana. So hiyo nitakuletea ili uweze kuitizama. Ya uweze kuitizama kwa ukubwa, itachangia pia. Lakini kabla ya hiyo, kwanza tutazungumzia kuhusiana na masuala ya kina Joseph Kabila na mengine ambayo wameweza kuyafanya. Unaona, kwa taarifa ambazo mimi nimezipata wanasema kwamba Joseph Kabila atakuwa yuko tayari wapi? Yupo Goma. Niko na watu ndani ya Goma wanasema tumemwona ku Serena Hotel. Iko Serena Hotel, iko hapa Serena Hotel siku mingi. Donc ile annonce ambayo alisema sema watafanya alikuwa deja iko Serena Hotel. Hii ni salama habari kutoka Goma zenyewe wananiambia. Sasa swali langu sio kwamba je yuko Mugoma tayari ama ayafika Mugoma tayari. Inquiétude yangu ni nini? Shida yangu ni nini? Ni kuona ba politiciens ya Kongo gisi biko ba inconscient. Ni kuona gisi wanasiasa wa Kongo ni wapumbavu, ni wajinga ambao hawasomi alama. Donc Kongo hii hakuna anayefanya siasa kwa ajili ya Kongo, bali anafanya siasa kwa ajili ya yeye mwenyewe atapata nini ndani ya nchi hii, na sio kwamba yeye ataifanyia nini nchi hii. Unaona bwana? Yaani wako naujiza kwamba nchi itakupa nini, sio wewe nchi utafanya nini. Ujio wa Goma kwa bwana Joseph Kabila iko annoncé na porte-parole wa Moise Katumbi, Olivier Kamitatu. Olivier Kamitatu wakati wao wako uhamishoni, Kabila aliwakimbiza nchi hii, wakakimbilia nje miaka kama mitatu. Walikuja kurudia baada ya Fatshi kuingia madarakani na kuwaita kwamba njooni. Unaona kiasi ambacho watu wako inconscient. Mnataka nchi kuwa dirigée aje? Donc nchi kuwa dirigée ni kwamba kila mtu akuwe na poste, kila mtu akuwe ministre, kila mtu akuwe député, kila mtu akuwe DG. Hiyo ndio kitu mnataka. Hiyo itakulilia sema oh nchi nini, nchi kama dirigée ni juu hamna ile maposte clés zenye mlikuwa mnataka. Mnataka mpewe ministeri. Tute ministeri ngapi? Est-ce que tunafanya nchi juu ya watu tu kuchukua maministeri ama tufanye nchi juu ya development? Wewe peke Olivier Kamitatu ulikuwa ministre wa plan. Hakuna penye ulifanya. President wa Assemblée Nationale, hakuna penye ulifanya. Moise Katumbi ashakuwa badepute wake karibia hata kombi walikuwa mu nani mu poste. Hakuna kinyo walifanya. Lakini leo Moise Katumbi iko nyuma Kabila. Katumbi iko nyuma ya Joseph Kabila. Katumbi anaungana na Joseph Kabila. So ni jambo la kusikitisha na linatia huruma sana. Binafsi ningekuwa kwamba serikali yenyewe iko serie kabisa, kama huyu Olivier Kamitatu ashanyongwa, kama kina Moise Katumbi wote washanyongwa, yani ningenyonga watu moja ya ajabu, kwa sababu ni wajinga, hakuna ambacho wako na wao wanakifanya, wanafanya ni kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, ambacho mtajua ni hivi, wanasiasa wa Kongo wao ndio wako nyuma ya magaidi wa M23. PPRD yote kuanzia kwa kichwa cha PPRD mane Joseph Kabila, wakina Shadary, wakina Néhémie Mwilanya, wakina wale wote wa PPRD ambao wewe unaojua ni watu wa M23, watu wa Alliance Fleuve Congo PPRD, kwa sababu PPRD iko créé na Joseph Kabila na Kabila ndio walicréer AFC na M23. Ushaelewa? Na kama Twirwaneho ilikuwa iko na resist pale kumilima ni juu Kabila na wenzao ndio walikuwa wanasoutenir Twirwaneho na Red Tabara. Unaona mambo iko pale. Kwa hiyo ndio gisi mazingira iko hivyo ndugu zangu. Mengi na zaidi nataka nikusikilizishe, uende kuona, tuweze kuona hii ambayo inaendelea huko maeneo ya Luvungi, ambavyo watu wana tompora tompora wanazungumza mambo mengi sana ndani ya Luvungi. So baada ya hapo tutakuwa tumeweza kuishia pale. Mengine tukutanane saa 12 kwenye mitazamo yenu mbalimbali. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one only town DJP. Tukutanane saa 12.
So yeah. Sisi waandishi wa habari tu tunajua kutembea hapa. Kimbia soko Azilemi, sasa tukasema tukio tembea tuone mazingira iko. Eske kwa mwe tunaongea naye hata dakika 2 tu.
Mama mmoja ukiongee
Juu tu ya situation ya Luvungi gisi iko inaendelea.
gisi hali iko Luvungi.
Hali ya Luvungi kama muyasema mwa watu. Haiko buchuruzi tu. Luvungi shia tuko mateso.
Sogelea huku mama president.
Mateso gani uko nayo?
Mateso baba, makrize balitupiaka vitu manyumba.
Sasa ile ndo kuko batu ya gouvernement bamoya biko wanasema ndio, wengine wanasema ni bongo, haikufanyikaga Luvungi.
Kweli, weka hapa, weka, weka hapa, weka niseme nyehe mwangaza.
Wala. Sasa
Mwache fuyo, mimi nataongea hapa, sitaki wa kucheka.
okay.
Niwaambie na viwewe mnekalaka nabo ba msoko. Wataka mbarabara banifilme mshanzi ushonekana wapi? Eh? Acha niangalilishe huko.
Batu biko na kuangalia hapa, tuko Luvungi na yeah.
Tuko Luvungi Mirungu hapa. Msoko ya Mirungu, msoko kabambi ya Mirungu.
Hebu tuambie wewe ni nani hapa kwa soko?
Mie kwa hii soko, mie ni mama president wa soko.
Kwa soko. Mazingira ya soko iko aje?
Mazingira ya soko baba iko mbaya na zorota sana. Hapa kwetu kulipitikana make shida ya nguvu sana.
Bisanga ya nguvu.
Balipiaka humu mwetu Muluvungi wa FARDC walitokaka kama ni Goma kama ni wapi. Balikuwa nakia kufungulia ba M23 njia bapite. Bakafika hapa kwetu balipie, balibomola manyumba, mabioske, mamagaze, kila kitu baliharibishaka hapa. Manake hapa kwetu shie hatuna tena mwae ya kwanza, manake tuko naanzia via zero njo nye tuko amo hapa. Unasikia? Bato bakukufa balikufaka, bakapiga batu masasi, wengine bakalumia, bakaji wengine bakukufa. Bakakufa. Me Mungu si Asumani ya kutumba kama alitokeaka wapi, ndio akakia kutusaidia akatusovea hapa mai mgini ya Luvungi. Ainge kwaka ya kutumba kama hii Luvungi yote mzima balichomaka. Ndiyo, na manyumba ya watu ingine balibomola bomola, mamagaze za watu zingine baliacha. Make watu wanaishi maisha, tunarudia mu maisha ya maskini na tulikuwa nilishaendelea.
Sasa ile mawakati wakati fujo ziko zinakuya kuya ile ndio wakati FARDC walikuwa na bakaza fanya vile, si ndio? Nyinyi kama wakaji wa Luvungi mliweza fanya, mlikimbiaka na mwe mkaacha ama mkafanya ye?
Baba, bilianzaka ilikuwaka vendredi. Tukasikia batu ba bihuha bikanza ba FARDC hivi na hivi. Tukaikala tukalala busiku, ikafika masaa 2 ile vendredi masasi kanza. Atukuyaka na be balipigaka masasi. Mvula ilikuwa iko na nyesha. Masasi ikapiga mwele busiku, ikapiga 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 ikakata. Ikafika samedi busubuhi. Bakaanza sema oh, mamaiti ya ba FARDC inaanza toka Bukavu iko nashuka magari. Ilikuwa iko nashuka magari hapo iko naenda Uvira. Batu bakaanza kimbia. Ilikiafika sasa masaa 8 saa 9 saa 10. Baba biliripuka mai mgini, masasi litoka huku, tulikimbia, hakuna mwali wake yako mu Muluvungi. Hakuna mwenye alibebaka kitu. Sawa mia nilitokaka tu na kanzu ya hii izili na hii izili. Tukakimbia, bakwenda Burundi, bakaenda bakupoteza batoto, bakwenda na mai, bazazi bakakufa, manake kulipitikana shida moya ya nguvu sana.
Ya, nakumbuka hii ndio ile wakati yenye mlisikia kwamba Luvungi tombe, Sange tombe. Unaona? Ndio ile wakati ilikuwa ni wakati ya FARDC ilikuwa nakimbia, banakia banaibaiba, ya.
Bana kia na iba iba. Ikafikaka dimanche. Dimanche tena bakapiga masasi, masasi, masasi journée mzima. Bakakuwa naanza bakapia sa walichoka kupie, bakaanza kwa naingilia watu mu manyumba. Sa wale wenyewe walikuwa na marongo abakukimbiaka, bana waingilia mu manyumba, bana bapia matelefone, mavitu mu manyumba na kubapiga. Huko garso moya hapa kwetu walimpigaka na akakufa. Karibuni bagarso baine be walipigiwaka tu mwa hii quartier yangu walipigiwaka na bakakufa sur place. Ikakuwa siku ya Mungu magharibi kama ilikuwa masezeri. Njo ya Kotumba sasa akatoka kule kuvilima akafika Bwegera. Kufika Bwegera njo akasikia Luvungi huku binaharibika.
Njo Yakutumba sasa kuya nakimbizana nao pale, banaanza pale ba FARDC banaanza fukuzia kuvuka sasa kilalo, bapasule baende Bwegera. Kama balikuwa napenda baende ti Bubembe, baachie benzabo, bakikamata Uvira njo baambie benzabo tusha kamata plaine yote, nabo bakia batuingililie batuchinje vile bako na chinja Goma. Njo Yakutumba aseme hapa kilalo hamtatambuka. Njo Yakutumba sasa kuingia kuwapiga kuwapiga kuwapiga, wakapigana ile dimanche, bakapigana tena na lundi tena watu masasi tena kashindake ko na liomu na Barundi nabo bakapita na vuka, bakakia kuchangana, bakabapiga bakabapiga, kulikuyaka Masunzu na ule mwingine kama njo nani ule mwingine kolonele wa Masunzu na Kotazo alikuwa kwa komanda brigade wa 8e brigade hapa kwetu. Make ule Kotazo njo alikuwa anafungula njia juu ya njo mwenye alikuwa anayua hii plane yote mzima alitumikia mwa hii plane. Kotazo njo alikuwa anafungulia wenzake njia. Bakakuyaka bakafika kwa shefu, bakakunya na shefu wetu mwenyewe naye tretre. Bakafika kwa shefu bakaanza kunya mapombe, kukunya mapombe. Mimi niko nasema hapa, niko nasema hapa.
Twende mama, sema.
Bakafika kwa shefu, toka kwanza.
Toka mbele ya kamera pale, toka mbele ya kamera.
Bakafika kwa shefu bakaanza kunya mapombe mule musorbone mamubya, bakaanza kunya kunya. Shema habari tuko naifata tuko kuvilima. Juu mimi nilikimbilia Ndolera. Bakaanza fama ambiance omu muluvungi, maambiance omu muluvungi. Yakutumba akasema mie Mnyarwanda ezi ni domino mu Mkongo. Njo Yakutumba tena katoka kelele ndi kule tena kakuya kamkimbiza Kotazo hapa. Kumkimbiza kumkimbiza kumkimbiza. Tukasikia sema alimkamatia, alikuwa anaanza kimbia mtenisi vile akamkamatia ngambo ya Sangi. Sasa hapa tuyue kama alimchinjaka, kama aliendaka naye wapi, kama baliendaka naye wapi. Mimi nitaza alia mchinje.
Okay.
Aisha tuangaisha.
Okay. Sawa, sasa tunashukuru sana kwa ushuhuda. Huu ni ushuhuda mzito sana. Uko na message gani yenye utatuma kwa gouvernement na kwa Yakutumba? Maana tulikuwa na jana pale. Uko na message gani?
Baba, mie kitu kenteza lomba kwanza ku gouvernement. Mimi lomba kwanza batuletee kwanza amani. Juu tunateseka. Kia kwanza ni amani. Kia pili njo soko ya Kabambi ya Luvungi yenye nachunga Bukavu, Uvira, hivi vilima vyote. Njo yenye njo soko yenye nabachunga hii. Hivi Bukavu bako na njala juu hii soko aileme. Mi kenye mina lomba kwa gouvernement na yeye generale Yakutumba. Atutobole kwanza hiki kivimba keki kwa hapa Kamanyola, Katogota na Kamanyola. Afungule njia hapa, huyu baba huyu iko mnini? Akwasa Abdu. Mwache kwanza mimi niseme. Unaona umu muluvungi tunakuwa na kolonele huyu moya mwenye anachungaka plane Abdu. Ingekuwa ni Abdu kama saa hii hapa hiki kivimba kishatoboka na ishamaliza kazi na kama magari zinaanza pita mbarabara. Juu ya Abdu yeye achezeshaki. Sasa yeye Yakutumba kwa sasa mwenye ko nalea ba M23 ko na balea sa batoto. Na aba Barundi aba mimi siyo kwanza bako mnini. Ifo kusema kweli juu mimi siona kwanza wenye Tshisekedi alitumiaga hapa Barundi hapa kwetu. Juu che tuko natesekana. Unasikia? Tuko nateseka. Juu aba wasoda Yakutumba beba kwa hapa. Na aba Barundi beba kwa hapa. Na aba wengine ba biloko ba kifulero beba kwa hapa. Mimi sio nini nyeteza bashinda batobole tu hiki kivimba keki kwa hapa Kamanyola na magari zianze kupita.
Okay.
Atulale na amani.
Okay.
Sasa utasikia masasi. Baba niliendaka kushamba ilikuwa kunapita saa desmeni. Tunaenda kushamba kule ngambo ya Katogota kwenda kuvuna mihindi.
Nikukamata tu nikukuchinja.
Tuko tu hivi. Mvula ilikuwa iko inanyesha. Tuko na drone natokea ngambo ya Kamanyola.
Drone.
Drone baba ina kuambiliwa mpeke nilionaka. Siambili, haiko aseme niliambiliwa. Mipeke nilionaka. Drone na kuye ko na kia na filme na tokea ngambo ya Kamanyola ko na kia na filme. Me Mungu akasaidia bale Barundi bakabeba ile bunduki yabo kama njo poka pene kama njo pika tene. Pika nini? Bana Banakivala kavalaka hivi hivi hivi. Sa kishene hivi banakivala vala hivi. Njo ule Murundi alikikamataka, ule sniper Barundi akakikamata akakipiga masasi. Kilitokaka kile kidrone na mabombe ine. Sasa zile bombe bangikiazi angushomu muluvungi, wanaona kungi kwa watu bangi bakiaka hapa. Eh? Bila vyote habari ziko nafikia Yakutumba mwenyewe ole kwanza kuya kwanza fike muluvungi au aite kwanza mitingi ya population tumwambie benye biko kuroho yetu kufika afike tamie simu yuwe siamonaka.
Okay.
Mimi simu yuwe siamonaka.
Okay, sawa sawa.
Sasa shi hapa na aba bazalendo aba nabo aba banakufa na njala. Abazalendo aba bako naanza pita kwa nyumba ya watu ndio bako naenda nalomba chakula. Sasa ule Tshisekedi kazi yake ni nini? Hii gouvernement yetu ya Kongo kazi ni nini? Kama hii vita ni ya politiki, aambie watoto ya watu warudie kumakwabo. Basi kwa nashinda wako na kia kutuziuzi shie population kutulomba chakula hapa, tuisha shinda hata na kulima mashamba. Na mashamba yenye tulilima hatukuvuna juu kula kwenye mashamba, kula kumashamba juu kuko ba M23.
Okay, asante sana na kushukuru eh. Nashukuru sana. Hapa ni Luvungi na Madame Presidenti wa soko. Nafikiri umemsikiza. So hii ndio hali ya Luvungi. Asante sana.
Sasa vitu.